La leo linatoka katika kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 39 hadi 62. Luka mlango wa 22 mstari wa 39 hadi 62. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, "Ombeni kwamba msiingie majaribuni." Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba, akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke." Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, "Mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni." Basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, "Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?" Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, "Bwana, tuwapige kwa upanga?" Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, "Muiye radhi kwa hili." Akamgusa sikio, akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani, muiye radhi kwa hili. Akamgusa sikio, akamponya. Yesu akamwambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, "Je, mmekuja wenye mapanga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkuninyoshea mkono. Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro alimfuata. Kwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akisema, "Na huyu alikuwa pamoja naye." Akakana akisema, "Ee mwanamke, simjui." Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akisema, "Wewe nawe." Sorry. 56. Ndipo mjakazi mmoja akamuona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, "Na huyu alikuwa pamoja naye." Akakana akisema, "E mwanamke, sema, hakika na huyu alikuwa hakika
Na huyu alikuwa mmoja wao. Akakana akisema, "Ee mwanamke, simjui." Baadaye kitambo, mtu mwingine alimuona akisema, "Wewe u mmoja wao." Petro akasema, "Ee mtu, simjui." Halafu yapata saa moja, mtu mwingine akakaza kusema, "Hakika na
huyu alikuwa Pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, "E mtu, usemalo, sijui usemalo." Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro.
Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, "Leo kabla
Hajawika jogoo, utanikana mara tatu. Akatoka nje akilia kwa majonzi. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimieni hivi. Kila mtu afanye hivi. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana na dada yetu Diana kwa kuweza kutusomea maandiko hayo vyema. Ningependa tuweze kuweka wazi, labda unatumia simu ama labda uko na physical Bible, na ili tuweze kusikia neno la Mungu kwa pamoja. Wana media nasikia niko na echo. Hopefully bado mnasikia, si ndio? Tunashukuru. Labda kama wewe ni mgeni, jina langu ni Ken Irungu, nimeokoka, nampenda Yesu, na nashukuru hata kwa nafasi hii kuweza kushiriki neno pamoja nasi. Labda kabla ya kuweza kukiangazia kifungu hiki, ni vyema niseme asanti kwa kila mmoja wenu, hasa Jumapili iliyopita mliweza kutusaidia sana kuweza kutoa ile maji ilikuwa imefurika hapa kanisani. Tunashukuru kwa kuwa mliweza kufanya hivyo. Wacha tuombe kisha tutaangalia kwa muda mfupi tulio nao kifungu hiki. Na tuombe. Nena nasi Bwana asubuhi hii kupitia ujumbe huu ulionena wewe mwenyewe. Tusaidie ili sisi sote tuweze kukujua zaidi na kuijua njia yako na mapenzi yako. Tunaomba uweze kuzungumza na kila mmoja wetu hapa, hasa wakati huu wa Pasaka, na ili tuweze kumjua Yesu zaidi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Katika historia kunayo hadithi moja ninayoipenda sana. Hapo zamani, kwa ile karne ya 20, kulikuwa na vita vilivyojulikana duniani kote kama World War. Wakati ule watu wengi waliteswa na wengine kuweza kuhukumiwa kifo kwa kushiriki kwa njia moja au njia nyingine katika vita hizi. Sasa kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliweza kukamatwa, na baada ya kesi yake kusikilizwa, ndugu huyu aliweza kuhukumiwa kifo kwa sababu aliweza kuhusika kwa njia kuu sana katika vita hizi za World War. Wakati kesi yake iliweza kuisha, alirudishwa pale kwa seli akigoja siku yake ya kufa. Ndani ya jela lile waliweza kuwa na marafiki wengine ambao waliweza kukaa nao pale. Wengi wao ama baadhi ya wale walikuwa pale ndani, kifungu chao kilikuwa kifungu cha miaka michache tu. Na ndugu huyu basi aliweza kuwa na marafiki na wengi wao. Siku ikafika, mtu huyu aliyehukumiwa kifo akaitwa na ili aweze kwenda kuuawa. Lakini hapa ni jambo la kushangaza sana. Mtu huyu mmoja aliyekuwa amehukumiwa kifo, rafiki yake kwa jina yake Wilhelm von Bismarck alimwambia maneno haya: ndugu yangu, nimekujua kwa muda usio mrefu sana hapa kwa seli, niache mimi niende kuuawa, wewe ubaki hapa. Kwa kuwa mimi ni mwanamume tu asiye na familia na sina watoto, lakini wewe una familia na uko na watoto. Wacha mimi nichukue nafasi yako, wewe uchukue nafasi yangu, ufungwe kifungu cha miaka michache tu, kisha ukimaliza uende nyumbani kwa watoto wako na kwa mke wako. Mimi niko tayari kufa kuchukua nafasi yako. Sasa ndugu na dada zangu, nashindwa kama mtakubaliana nami kuwa mtu huyu lazima alifurahi sana wakati Von Bismarck alichukua nafasi yake, sivyo? Lazima awe alifurahi sana kwa kwamba mtu mwingine alikuwa tayari kufa kwa niaba yake. Wapendwa, katika somo letu Jumapili hii njema tutakuwa tukiangazia mtu mmoja aliyefanya hivi kwetu.
Ukipenda tutakuwa tukimfikiria mtu mmoja aliyechukua nafasi yetu, mimi na wewe tulio hapa asubuhi ya leo. Tutamfikiria mtu mmoja aliyekufa kwa niaba yetu. Mimi na wewe, sisi sote tuliopo hapa asubuhi njema, sisi sote tulifaa kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mimi na wewe tulio zao la Adamu, kama tu tulivyosema katika hiyo swali la katekisimu, tulizaliwa katika dhambi na tumeziasi njia zake na amri zake Mungu. Mimi na wewe tulifaa basi kuhukumiwa kifo na kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu na hukumu ya dhambi kutoka kwa Mungu. Mtu huyu ambaye tunaweza kumsoma na kujifunza juu yake katika maandiko haya ni tofauti na huyu mjamaa ambaye alichukua nafasi ya mwingine, kwa kuwa yeye huyu tunayemsoma na tunayemuona katika maandiko hakufanya kosa lolote. Hakuwa na dhambi yake mwenyewe. Yeye hakufanya makosa yake yoyote yale. Lakini alikuja hapa duniani, hapa ulimwenguni na kuishi maisha makamilifu ya utiifu. Na akafa kifo cha dhabihu kwa niaba yetu mimi na wewe. Na jina lake ni Yesu Kristo. Katika kifungu hiki tulichokisoma tunaona mambo matatu muhimu kumhusu huyu Yesu Kristo. Kwanza kabisa, katika mstari wa 39 hadi 46 tunamuona kuwa Yesu aonyesha ukuu na upendo wake kwetu kwa kukubali kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Hili ni jambo la kwanza tunaloliona kumhusu Yesu Kristo katika kifungu hiki, kuwa Yesu aonyesha ukuu na upendo wake kwetu kwa kukubali kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Mwandishi Luka katika mistari hii anatuelezea jinsi Yesu alienda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Luka anatuelezea kuwa wanafunzi wake Yesu walifuatana naye. Katika mstari wa 40 Luka anatuambia hivi: Yesu alipofika mahali pale aliwaambia wanafunzi wake, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yesu mwenyewe, Luka anaendelea kutuhadithia kuwa yeye alijitenga nao na wale wanafunzi wake 11, akaenda kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." Wapendwa, hapa katika mstari hii tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiomba na kumsihi Mungu amuondolee kikombe kilicho mbele yake. Maneno haya ya Yesu, "E Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki," yatuonyesha uzito wa kikombe kilicho mbele yake Yesu. Wapendwa ndugu na dada zangu, Yesu mwenyewe hakuwa na hatia yeyote, wala hakuwa mtenda dhambi kama mimi na wewe. Lakini hapa tunamuona yeye akiwa tayari kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu na hukumu dhidi ya dhambi. Kikombe hiki kilicho mbele yake Yesu si kikombe cha chai au uji au maziwa au supu, la hasha, lakini ni kikombe cha ghadhabu ya Mungu ambacho mimi na wewe tulifaa kukinywea kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa sababu mimi na wewe kama wazazi wetu Adamu, tulivyosema katika hiyo swali la katekisimu, walikula tunda walilokatazwa. Hawakumheshimu Mungu, hawakufanya kulingana na mapenzi yake Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anayo ghadhabu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Lakini Yesu hapa anatuonyesha ukuu wake na upendo wake kwetu kwa kuwa yeye yu tayari kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Ukipenda, Yesu anaona na kuelewa uzito wa ghadhabu ya Mungu inayokuja na yuko tayari kuchukua nafasi yetu. Ndiposa anavyosema pale, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki." Kwa sababu ni ngumu. Yale yanayompata Yesu ni ngumu. Lakini walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Luka katika kifungu hiki anaendelea kutuelezea katika mstari wa 43 kuwa katika wakati huu mgumu malaika kutoka mbinguni alimtokea Yesu na kumtia nguvu. Yesu kweli anahitaji kutiwa nguvu kwa kuwa alikuwa katika dhiki kuu. Lakini Luka anatuelezea kuwa Yesu alikuwa katika dhiki kuu, akazidi sana kuomba, na alipokuwa anaomba jasho kama matone ya damu ilidodoka kutoka kwenye uso wake. Yesu alijua nini inampata muda mfupi kutoka hapa. Kweli wapendwa, kikombe kilicho mbele yake Yesu hakikuwa rahisi, lakini Yesu alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Alijitoa mwenyewe kukinywea kikombe hiki. Yeye alichukua nafasi yetu ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Yesu alipitia haya yote na dhiki hii kuu ili mimi na wewe tuachiliwe, tuwe huru. Haya yote Yesu alipitia kwa ajili yetu ili sisi sote tutakaomwamini tufanye kuwa ama tufanywe kuwa wana wa Mungu. Hii hapa wapendwa, ndio maana kuu inayofanya tuite Jumaa ijayo Ijumaa njema, yani Good Friday. Good Friday ni Good Friday kwa sababu Yesu alikubali kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Alichukua nafasi yetu, mimi na wewe, ili sisi tusijipate tukinywea hiyo kikombe sisi wenyewe. Mimi na wewe tukimwamini huyu Yesu tutahesabiwa wenye haki mbele zake Mungu. Mimi na wewe tukimwamini huyu Yesu tutaokolewa. Kuokolewa kutoka nini? Kuokolewa kutoka kwa ghadhabu ya Mungu ijayo kwa sababu ya dhambi. Hilo ndilo jambo la kwanza tunaliona kumhusu huyu Yesu katika kifungu hiki. Lakini kunalo jambo la pili kumhusu Yesu tunaloliona katika kifungu hiki, na ni kuwa Yesu auonyesha ukuu na upendo wake kwetu kwa kuvumilia mateso ya kusalitiwa na kukanwa kwa ajili yetu. Mstari wa 47 hadi mstari wa 62. Yesu auonyesha ukuu na upendo wake kwetu kwa kuvumilia mateso ya kusalitiwa na kukanwa kwa ajili yetu. Tunapoendelea katika kifungu hiki, Luka anatuhadithia jinsi Yesu aliweza kuvumilia mateso ya kusalitiwa na kukanwa na wanafunzi wake, sio mmoja bali wawili. Katika mistari tuliyoiangazia, tuliona Yesu akiwaambia wanafunzi wake wajiombee ili wasiweze kuingia katika majaribu. Kweli wanafunzi wake hawakuweza kufanya vile kwa kuwa walikuwa na usingizi mwingi. Luka anatuelezea kuwa Yesu alipomalizia kuomba, alienda wanafunzi wake walipokuwa na akawapata wamelala, kwa kuwa walikuwa wamechoka kwa sababu ya huzuni. Sijui kama wewe unaweza kuwa na huzuni na kufanya hadi ulale. Eh? Wengi wetu tukiwa na huzuni, labda umeachwa na boyfriend ama girlfriend, huwezi lala, sivyo? Lakini hao wanapata usingizi. Luka anatuelezea kuwa Yesu alizungumza nao na akawaambia, kwa nini mnalala? Mko na huzuni na nyinyi mnalala? Amkeni, ombeni mtiwe nguvu, msije mkajaribiwa. Luka anaendelea kusema katika mstari wa 47, Yesu alipokuwa anaongea, kundi likaja likiwa linaongozwa na Yuda, mmoja wa mitume 12, akamwendea Yesu ili ambusu. Hapa tunampata mmoja wa wanafunzi wa Yesu, jina lake Yuda, akimsaliti rafiki yake, akimsaliti Yesu kwa adui zake. Na muhimu kwetu kuelewa hapa ni kuwa Yesu mwenyewe alikuwa tayari kupatikana na Yuda na kupatikana na wale watu waliokuwa wanamtafuta. Yesu mwenyewe alikuwa tayari kushikwa, kuteswa na kufa kwa ajili yetu. Na hivyo basi Yuda tu hapa alikuwa anafanya hivi ili kuyatimiza maandiko. Si kama kuwa Yesu alikuwa amejificha na Yuda alihitaji kwenda kwa wale maadui wake Yesu amwambie, oh, Yesu ako wapi? Twende tumtafute. Walijua watampata wapi. Lakini Yuda lazima angefanya hivi ili kuyatimiza maandiko. Ukipenda, Yesu hakuenda mafichoni ili asipatikane na Yuda na hawa maadui zake. La hasha. Hapa Yesu alikuwa mahali tu alipotakikana kuwa na mahali Yuda angeweza kumpata na kumsaliti kwa adui zake. Napenda kutumia mfano niliousikia ndugu mwingine akisema, na mimi nimeanza kufanya Kwa sababu niko na kijana mdogo nyumbani. Nikienda nyumbani jioni napenda kujificha ili huyu kijana wangu asinipate. Na napenda huo mchezo sana. You know, ile mchezo kwa Kiingereza tunaita hide and seek. Ukiona mtoto mdogo na unataka kufanya mchezo wa hide and seek, huwezi enda kujificha pahali hawezi fikiria. Unajificha in what you call plain sight. Nyuma ya kiti anakuona nywele, alafu unamwambia kutafute. Alafu akikupata anafurahi sana, nimempata. Yesu alikuwa anafanya hivi kwa Yuda na hawa maadui zake. He was hiding in plain sight. Hapa Yesu alikuwa mahali tu alipopatikana kuwa, na Yuda wakati alikuja na mbusu. Unajua Yesu wakati Yuda alifanya yale, Yesu anawauliza, hawa watu nimekuwa na nyinyi hekaluni na mko mnanishika. Si kama kuwa hawa maadui wake hawakujua Yesu ni nani, walihitaji Yuda kuja aseme kwa hawa 11 Yesu ni mgani? Walimjua. Lakini Yuda alifanya haya yote kutimiza maandiko. Luka anaendelea kutuelezea kuwa wanafunzi wengine walipoona kile ambacho Yuda alifanya, wakamwambia Yesu, Bwana, tutumie panga zetu. Wakachomoa ile panga na ghafla bin kufumba na kufumbua, mmoja wa wanafunzi hawa akalitoa panga lake na kukata sikio la kulia la mtumishi wa kuhani mkuu. Luka anatuelezea kuwa Yesu alimkanya mwanafunzi huyo kwa kusema acha. Kama alikuwa anatumia shanga angemwambia we zi. Kisha Yesu mwenyewe akaliguza sikio la mtumishi huyo lililokatwa, na unajua lilikatwa na likaanguka chini. Yesu mwenyewe akalichukua akalirudisha pale na akamponya. Niko na swali kwenu. Kama ungekuwa mmoja wa wale maadui uliyekuja kumshika Yesu, ungefanya nini baada ya huo muujiza? Retreat, that is the word. Nilikuwa nafikiria kama ningekuwa pale, mimi ningekuwa mmoja wa wale maadui, ningeabort ile mission. Lakini la kushangaza ni kuwa wao waliendelea na mpango wao kama kawaida, as if nothing has happened. Ukipenda, watu hawa walijawa na giza sana, hata wasimtambue Yesu alikuwa nani, hata baada ya muujiza waliouona na macho yao. Watu hawa walitaka sana kumhukumu Yesu kama mhalifu. Na hivyo mstari wa 54 Luka anatuelezea kuwa walimkamata Yesu na kumpeleka nyumbani kwa kuhani mkuu. Luka katika mistari hii anaendelea kutuelezea hapa kuwa Petro, mmoja wa wanafunzi wa Yesu, walipoenda pale amfuata Yesu, lakini alikaa nyuma kwa ubali. Ilikuwa masaa ya usiku, Luka anatuelezea hivyo. Na hiyo jambo kutuelezea ni masaa ya usiku, inataka ituonyeshe giza iliyojaa ndani sana ya hata wale watu waliofanya haya matendo yote. Ilikuwa masaa ya usiku na hivyo kulikuwa na baridi sana, labda kama tu hapa Kikuyu kunakuwa na baridi. Hao watu basi waliwasha moto katikati ya ua, kisha wakaketi pamoja na Petro naye akaketi pamoja nao. Walipokuwa pale na kutokana na mwanga wa moto, unaona ile light, wanaweza kuona nani amekaa pale, wamezunguka ile maybe bonfire walikuwa wameweka pale. Waliweza kumuona mmoja wa wanafunzi wake Yesu. Mtumishi wa kike alimuona Petro amekaa pale, akamtazama Petro usoni kwa makini, kisha akasema, huyu pia alikuwa na yule mtu. Huyu ni mmoja wa wanafunzi na mfuasi wa Yesu. Wakati Petro alisikia yale maneno, akaharakisha sana kumkana Yesu na kusema, mwanamke, simfahamu mtu huyo. Katika mstari wa 58 Luka anaendelea kutuelezea, muda mfupi baadaye mtu mwingine akamuona Petro na akasema, wewe pia ni mmoja wa lile kundi. Hapa wapendwa, kwa mara ya pili Petro akasema, we, sijui unasema nini? Mimi si mmoja wao. Katika mstari wa 59 Luka kwa mara nyingine tena, mara ya tatu, anatuelezea kuwa baada ya saa moja, just imagine, Petro alikuwa na muda wa a whole hour kudecide kama Atajiunganisha na Yesu ama pia atamkana mara ya tatu. Mstari wa 59, Biblia inasema hivi: baada ya kama saa moja baadaye, mtu mwingine akasema, ni kweli, nina uhakika mtu huyu alikuwa pamoja naye, kwa sababu yeye pia anatoka Galilaya. Mstari wa 60, Petro aliposikia hivi akaruka tena juu sana na kusema, wewe wala sijui unazungumzia nini. Wakati umeshikwa kwa makosa na labda hata CCTV inaonyesha, alafu mtu anakuambia ulipatikana ukifanya hivi, una deny jinsi Petro anavyofanya hapa. Lakini mstari wa 61, Bwana aligeuka akamtazama Petro kwenye macho yake. Kisha Petro akakumbuka Bwana alivyokuwa amesema, kabla ya jogoo kuwika utakuwa umenikana mara ya tatu. Hapa wapendwa ndugu na dada zangu, tunamuona Petro akimkana Yesu mara ya tatu. Yesu anasalitiwa na wanafunzi wake na anakanwa na wanafunzi wake wa karibu sana. Hapa wapendwa, tunamuona Yesu akipitia maumivu na mateso kwa lengo na kusudi moja, ili kutuokoa mimi na wewe. Na si hivyo tu, tukiangalia mistari iliyobaki hapo chini, tunamuona Yesu hata akipitia dhihaka kuu kwa sababu ya mimi na wewe. Hawa watu hata baada ya kumshika na kumtesa na kumfanyia mambo yote wanamfanyia, wanamfunga macho na kumwambia wewe, sema ni nani amekuchapa, sema nani amekugonga. Wapendwa, ninapomalizia ninataka kuwaambia hivi, mimi na wewe tuliyafaa kuyapitia haya mambo yote Yesu anapitia katika kifungu hiki. Mimi na wewe tunafaa kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini tunaye mmoja, jina lake ni Yesu Kristo, aliyechukua nafasi yetu, mimi na wewe, ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Mimi na wewe tukimwamini huyu Yesu aliyesalitiwa na rafiki yake, aliyekanwa na rafiki yake, aliyeshikwa kama mwizi na kuyapitia haya mateso yote, aliyafanya haya yote ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Swali kuu basi kutokana na kile ambacho tumeona katika kifungu hiki ni je, umemjia huyu Yesu na kupokea wokovu anaoutoa? Rafiki mpendwa, je, umekuja kwake Yesu, kwake yeye aliyechukua nafasi yako na akapitia maumivu na mateso na akaadhibiwa kwa niaba yako? Ikiwa hujafanya hivyo, kwa nini usifanye hivyo leo? Ikiwa hujafanya hivyo, unangoja nini? Tunakusihi leo, njoo kwake Yesu. Muamini Yesu. Usikawie. Kwa maana Good Friday ni Good Friday kwa sababu tunaye mmoja aliyechukua nafasi yetu. Wakati alishikwa, akakinywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili wale wote watakaomwamini wasife bali wapate uzima wa milele. Na Mungu atusaidie sisi wote tumwamini huyu Yesu, tuweke imani yetu ndani yake. Kila mmoja wetu aliye hapa asubuhi hii njema, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa neno lako. Asante sana hasa kwa kuzungumza nasi asubuhi hii na hasa kutuonyesha kuwa wewe uliyapitia haya yote ili sisi sote ambao tunakuamini tuokolewe. Asante kwa kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Asante kwa kufanya haya yote ili sisi sote tukaomwamini tuweze kupata uzima wa milele. Tusaidie basi, tunakusihi kuweka imani yetu ndani yako, kukuamini wewe na kukukujia wewe uliyekufa na uliyechukua nafasi yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.